Kijana wa zamani, mzee wa sasa, nakuona kidogo unajitembeza tembeza. Habari yako?
Salama kaka, habari yako?
Ni salama kama unavyoniona. Si unaniona nilivyopendeza, nimekula vitu safi kabisa na muonekano unaoeleweka. Nimekula kitu changu hiki hapa, hiki kina rangi fulani hivi ya kunivutia vutia, kitu fulani cha pinki. Sasa kijana wa zamani, nilikuwa nataka nikuongeleshe kidogo. Si una kamuda kidogo angalau nikupe maneno mawili matatu kidogo yenye asali asali fulani hivi angalau jilambe.
Haya kijana, nakusikiliza. Hebu nipe hiyo asali jilambe.
Sasa kijana wa zamani, mimi nimekuelewa. Yaani hapa nilipo nilikuwa nakuona tangia unakuja kule mbali kule na kuangalia mwenyewe una pozi fulani hivi. Unaonekana ulivyokuwa kijana enzi hizo ulikuwa na mapozi. Unaonekana ulikuwa ukitembea na kuambia vijana wote wa enzi hizo walikuwa wanachanganyikiwa. Na aliyekupata kwa kweli, na bahati kwa kweli bwana. Yaani mtoto umetulia. Unajua sura yako yani bado ni kama ile ile ya malaika. Sura fulani hivi kama digidigi, sura fulani hivi kama ni kaswala fulani hivi kametoka huko mbugani kanakuja sasa hivi kutuchanganya huko duniani.
God have mercy upon us.
Yaani unajua mwendo wako ni kama pundamilia. Alafu hiyo shingo sasa ni twiga, yani ni twiga. We ni mtoto wa Kitanzania, mtoto wa Kiafrika fulani hivi mwenye rangi nyeusi, yani fulani rangi fulani ya chokoleti. Unakumbuka ile nyimbo ile imbwa na ule mshikaji fulani hivi chokoleti, nini ile nyimbo yenyewe ishanitoka kichwani.
Wetin be this? Wetin be this?
Lakini we ni mtoto fulani hivi nimekuelewa. Naomba basi unikubalie, maana nitakutunza na nitakuhifadhi.
Kumekucha, kumekucha.
Mimi ndo Kimaro kutoka Kishumundu mwenye pesa zake, ninatamani nikutunze.
Makubwa haya. Aha.
Wewe naye makubwa ya kitu gani bwana? Na wewe nenda kwenye pointi haraka haraka basi mtu uelewe kitu kimoja. Yaani unaanza kuwaza, wewe ni kijana wa zamani sasa hivi, yani ushakuwa tayari mtu mzima, ushaenda umri kidogo, umeshakuwa mtu mzima, mtu mzima tayari ushakuwa unaelekea kwenye uzee. Unataka hivi vitu unavielewa haraka haraka na nini, hata ujiulize ulizi mara mbili mara tatu, unajibu hapo hapo mara moja. Sasa wewe mtu unaanza kujiuliza uliza maneno mengi. Oh, aha, aha, nini bwana, makubwa kitu gani? Wewe nenda kwenye point niambie bwana, kama umenielewa mimi niondoke zangu niende na shughuli zingine, nijue kabisa hapa nishaeleweka na nini, najua kabisa tutakutana wapi jioni nini, tunaendelea na mambo mengine. Wewe nenda kwenye point basi.
Hivi wewe umesema unaitwa Kimaro wewe? Hivi una akili timamu kweli wewe? Wewe unamtongoza Debora wewe, unataka kumchumbia wewe. Nini sasa unachotaka kukifanya hapa? Eh? Na siku hiyo ulivyokuja nyumbani kuchumbia, mimi sikuwepo, alikuwepo babake na mashangazi zake na nikaonyeshwa picha yako.
Wetin be this?
Wewe si Kimaro wewe, Kimaro kutokea Kishumundu na alinielezea unatokea Kishumundu wewe.
Wetin be this?
Eh? Kimaro Masawe, si ndio wewe?
Kumekucha, kumekucha.
Sasa umeshanionyesha jinsi gani ambavyo huna adabu, na nikitoka hapa nenda kumwambia kabisa mwanangu nini ulichokifanya hapa. Mshenzi mmoja wewe, kumbe hufai na huna akili kabisa. Sasa unanitongoza mimi, unaona kabisa ni mtu mzima, nimeshakuzidi umri, ni mama mtu mzima. Unaanzaje kunitongoza na kunisimamisha barabarani hivi kama vile unaniona mimi ni mpumbavu muhuni eh?
God have mercy upon us.
Haya, umemchumbia mwanangu, alafu sasa unanifuata mimi mamake. Na hata hivyo unaonyesha jinsi gani ambavyo huna adabu. Unawezaje kuwatongoza watu wazima namna hii eh? Huna adabu kabisa wewe kijana, mshenzi mtupu.
Basi na wewe tuliza basi munkari. Basi ndo unataka kuanza kunifokea ile, yani unanikazia basi na watu ndo waje kuja hapa basi ili watuone basi nimekutongoza basi. Kwani ndo mara ya kwanza na kutongozwa na wewe kijana wa zamani na wewe nini na wewe basi utulize hilo komwe basi utulie basi utulize hiyo munkari. Basi na wewe basi niache basi niondoke zangu. Kama unasema hutaki, si unasema tu moja kwa moja sitaki. Basi ndo unakuwa mkali. Kumbe ndo mamake Debora. Nilikuwa hata sijajua. Kumbe wewe ndo mamake Debora.
Hapana, ni mamake Lucifer.
Mama, usinijibu vibaya maana utafungulia koki ya hasira. Mama, mimi nikianza kuongea maneno yangu nakwambia utatafuta hata pa kuingiza kichwa. Tafadhali, tafadhali sana. Yaani kama unaona ni nini, ni bora tu hata ujiondoke zako tu ukae kimya ufunge bakuli uende zako. Ukianza kunijibu hovyo hovyo, utafungulia gharika ya vitu vingine hapa.
Rika ya vitu gani mwanaume huna haya? Mwangalie kule na jicho lake mchongoko. Mwangalie na kipara chake kisivyokuwa na afya. Afu unakuja tu kuniambia eti ngwe ngwe ngwe.
Wetin be this? Wetin be this?
Oni kae kimya sijui ni nini. Umenizalilisha hapa mwanamke mtu mzima mimi afu unanitongoza afu unaniambia eti oh nikuache ni uende zako sijui niondoke nifunge bakuli. Nifunge bakuli gani? Mwenda wazimu we.
God have mercy upon us.
Weki mama mwenyewe nikikukalia kima utaniona mimi ni mwehu afu utaniona kweli ni mwenda wazimu. Sasa nisikilize sasa nikuelezee vizuri ili unielewe. Huyo Debora wako kampe taarifa hivi kwamba simtaki, simuhitaji wala sitaki hata kumuona. Na siku akinisogelea nitamzibua vile vile, alafu aje kupe taarifa sasa vizuri kwamba mimi ndo mkwe wako mshenzi mshenzi nisiyeeleweka. Maana kwanza huyo Debora wako kwanza akatembea na kinyozi yule mfaume pale ninayemfahamu yule wa katikati pale kile kinyozi cha kati pale. Malaya afa yule mfaume. Anatofyola watoto watu hovyo hovyo na amemtofyola huyo mwanao Debora. Taarifa ndo nakupa hivyo.
Alafu wakati huo katembea na mzee Komba. Unamjua yule mzee Komba yule katibu wa kule nani mtawakati. Yaani ule ni mshenzi afa yule baba na kipara chake kinavong'aa kama choo cha chooni. Lakini pia ameshamtofyola mtoto wako Debora. Alafu nataka eti nimuoe nimpeleke wapi? Kizazi kimeshaoza, wameshamtofyola, wameshammaliza kila kitu, eti na mimi eti ndo nimchukue. Nimpeleke wapi? Endelea kutunza hayo magonjwa yako ya kina gono na kina kaswende na kina nani huko. Usiniletee mimi upumbavu wako. Nimekujaribisha tu hapo unaanza kuletea kelele.
Basi.
Basi la kwenda wapi? Dodoma Tarime, mwangalie kule na kichwa chake mchongoko. Peleka kule komwe lako kwa mwanao kwa Debora, mkaishi wote pamoja, mkatunze hayo magonjwa huko. Msinianze kunichanganya changanya akili hapa. Nimeteleza hata kwako tu kukwambia hivi vimaneno maneno, hata simaanishi. Nenda zako bwana, mwangalie kule na sura yake ilivyompalama, sura nyeusi, tazani umeitoa kwenye mkaa leo. Haya, kwenda zako.